Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar. Karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku sana wakati kama huu. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu ape nafuu, apone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, na wale waliokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu pia awape subra muda na wakati kama huu. Basi baada ya muda kutokuwepo hewani, sasa tumerudi rasmi na leo tutazungumzia kuhusiana na Amka Vijana. Na Amka Vijana ni mpango mzima wa vijana kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kuzifanyia kazi fursa ambazo zinapatikana, fursa za ajira, elimu na kadhalika. Basi tunaye mkurugenzi wa vijana ndugu Shaib Ibrahim, lakini pia tuna mdau wa maendeleo ya vijana ndugu Rashid Muhammad Rashid. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, nakumbuka karibu mwezi au mwezi mmoja na nusu hivi vijana kuja na wazo hili la Amka Vijana. Hebu tuambie madhumuni na malengo hasa na hatua ambayo imefikia mpaka sasa hivi, mkurugenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nichukue fursa hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku hii ya leo katika kipindi hichi cha Amka na ZBC. Lakini pili, Amka
Ile Amka na Vijana hii asubuhi na ZBC.
asubuhi na ZBC. Yeah. Lakini cha pili ni ushukuru uongozi wa ZBC pamoja na watendaji wote kwa kutualika katika kipindi hichi. Na nende moja kwa moja, kampeni ya Amka Kijana ni kampeni ambayo ilizinduliwa tarehe 12 mwezi wa pili 2022 ambayo ilizinduliwa Kaskazini B na Mheshimiwa wetu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Kampeni hii ya Amka Kijana imetokana na kwanza na agizo ambalo lilitolewa na serikali kupitia Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuzitaka taasisi zote kupeleka huduma karibu na wananchi, lakini vile vile kuteremka chini kukutana na wananchi, kuweza kuona matatizo mbalimbali, lakini vile vile na kutatua zile changamoto zilizokuwepo. Lakini badala ya agizo hilo, Mheshimiwa wetu Waziri wa Habari aliweza kulisimamia na kuhakikisha kwamba akatoa wazo hili la kusema kwamba watu wote waende chini moja kwa moja kukutana na wadau, especially katika eneo letu la idara ya maendeleo ya vijana, hasa kwa sababu sisi ni waratibu wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kampeni hii imezinduliwa, lengo kubwa sana ni tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa sana ya kasi kubwa sana ambayo yanafanyika sasa hivi Zanzibar, lakini haya maendeleo tumesema yaende sambamba na kasi ya vijana vile vile. Kwa hiyo ndio maana tukateremka kwenda kuamsha vijana kuhakikisha kwamba wanazijua hizi fursa zilizokuwepo, lakini vile vile wanazitumia fursa zilizokuwepo, lakini vile vile tunahakikisha kwamba wanazienzi pamoja na kutoa mchango wao kama vijana katika maendeleo haya ya Zanzibar yaliyokuwepo. Kwa hiyo ndo lengo la kampeni hiyo, lakini vile vile tunahamasisha vijana kujiunga na mabaraza ya vijana, lakini kujiunga na wanasema baraza la mtandao ambalo tunasema ni U-Report, vile vile kujiunga. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo tunahamasisha tunapokwenda katika hizi wilaya na shehia. Na jumla tuna kampeni hii itabeba katika shehia, itabeba katika wilaya 11, lakini na shehia zisizopungua 205 zinategemea kuweza kuzifikia Unguja na Pemba. Kwa hivyo imeshaanza kampeni na sasa hivi tuko katika wilaya ya 5 kwa Unguja na Pemba. Maana yake tayari tumeshamaliza mkoa wa Kaskazini, tumemaliza mkoa wa Kusini jana tumemaliza, na hatimaye sasa hivi kwa upande wa Pemba tumemaliza wilaya ya mkoa wa Kaskazini Pemba tayari, Micheweni pamoja na Wete tayari tumeshamaliza, tunaendelea na kampeni
Kwa hiyo bado Chake Chake na mkoani.
mkoani kwa upande wa Pemba.
Na hii kampeni itachukua muda gani?
Yeah.
Au itakuwa ni endelevu?
Ni kampeni hii kuamsha vijana ni kampeni endelevu na tunategemea kwamba itachukua muda mwingi sana kwa sababu kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitafanyika katika kampeni hii. Ukiachia swala zima la kutembelea kwenye shehia zao, kutakuwa na mikutano ambayo ya majumuishi itafanyika katika ngazi za wilaya, lakini vile vile kutakuwa na utembeleaji wa vikundi, kutakuwa na mabonanza yanategemea kufanyika, kuna vipindi kama hivi vya habari ambavyo vitatolewa, Lakini kuna social media campaign nazo pia zinafanyika. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wanaenda sambamba na maendeleo ambayo yalokuwepo. Hilo ndio lengo kubwa katika.
Rashid, kuna fursa zipi hasa katika kwa vijana tuseme?
Asante sana. Tuseme kwanza tushukuru kwa niaba ya vijana pia kupata fursa hii ya kuweza kuongea machache. Tuseme, mimi niseme tu wazi kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 aliahidi pale tarehe 11 Novemba mwaka 2020 wakati anazindua baraza la 10 la wawakilishi, ndo haya ambayo sasa tunayaona. Lakini yale ambayo ameahidi katika kampeni za uchaguzi, lakini yale ambayo yameahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ndo hayo sasa tunayaona. Kwa hivyo zile fursa ambazo vijana ambazo tulikuwa wanaambiwa kuna kitu kinakuja kinafurahisha, kwa hivyo ndo haya tayari tumeshayaona. La tuseme kwamba fursa ni nyingi sana, Sheikh Maulid, fursa ni nyingi sana. Yani tuseme tu kwa mfano tukizungumzia swala zima hili la huu mfuko wa yani hii kuna tunasema umezinduliwa mpango maalum ambao unaitwa Inuka, ile mikopo ya Inuka ambayo sasa hivi wanairatibu CRDB kupitia ni katika njia za uwezeshaji, kwa sababu zimetengwa takriban bilioni 81 kwa ajili ya uwezeshaji wa wananchi mbalimbali Zanzibar. Lakini katika hiyo ni kwamba bilioni 36, yani asilimia 45 ya hiyo bilioni 81 imetengwa kwa ajili ya vijana. Sasa ukiangalia, lakini ukienda hapo zaidi, kwa mfano kama utachukua takwimu tu za nyuma, ukiangalia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020, kwa miaka mitano serikali yetu katika pesa za uwezeshaji ilitoa ni bilioni 1 na milioni 500, 1.5 billion. Lakini sasa hivi mwaka huu peke yake tuna hizi bilioni 36. Sikwambii Mheshimiwa Rais Samia huko ameenda katika ziara zake na tayari amerudi na fedha za kutosha. Sikwambii miradi mingine inaendelea. Kwa hivyo tuseme kwamba mbali tuna hii fursa kwamba ya kuweza kukopa na kukopesheka baada ya kwamba kufanyika ile uhakiki wa vile vikundi ambavyo vinaweza vikakopesheshwa, lakini sasa angalia hii fursa iliyokuwepo katika ujenzi ambao unaendelea, ujenzi wa masoko, ujenzi wa skuli, ujenzi wa hospitali katika kila wilaya. Sasa sijui kwa kweli tuseme kwamba vijana tunakosaje fursa ambazo kwamba hizi ambazo zimetuzunguka, bali kuna ile changamoto Sheikh Maulid, kama utaangalia katika hizi kazi ambazo sasa hivi zinaendelea, wengi wanaofanya kazi ni watu ambao ni Watanzania, lakini si wengi ambao wametokea Zanzibar. Ijapokuwa wapo pale, ukipita Jang'ombe na sehemu nyingine wapo watu wamekaa maskani, pengine hawana shughuli yoyote ya kufanya, lakini pale ukienda pale Kidongo Chekundu kuna ujenzi unaendelea. Ukienda pale katika mfano hapa njia ya nini ya Jang'ombe pale kuna skuli pia inaendelea kujengwa. Na yani kwa nini kwamba vijana sasa tunakaa maskani wakati hizi shughuli ambazo zipo ambazo pengine hazihitaji elimu ya kutosha? Kwa hivyo fursa zilizokuja sasa hivi ni kwamba kuna fursa kwa wasomi, lakini kuna fursa kwa vijana ambao waliokuwepo mtaani, kuna fursa kwa kila mtu. Kwa hivyo kuna fursa ambazo zipo sasa na kuna nyingine ambazo zinakuja. Tayari kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba wale walimu ambao pengine halikuwa wamekaa muda mrefu hawajaajiriwa, maskuli ndo hayo yanakuja, lakini mahospitali hayo kila wilaya yanakuja, kwamba kuna neema zile ambazo sasa tulikuwa tunazisubiria sasa zimeshatufika na niseme tu zinatufurahisha zaidi. Kwa hivyo tuseme fursa ni nyingi sana, lakini kimsingi zaidi vijana ambao tunatakiwa tusikae tu njiani au tusikae pembeni maskani tukasema tunasubiri serikali ilete fursa. Serikali imewezesha mazingira yale ya kuleta fursa. Sasa sisi tupige hodi katika kila sehemu ya fursa tunayoiona, kama ujenzi unaendelea, kama kuna kitu kinaendelea chochote, hata kama wewe ni uwezo ambao una uwezo gani kiasi gani, siamini kwamba kuna mtu yoyote katika hii neema ambazo tunazo sasa hivi darajani ukipita kuna, yani ukifumbua macho na kufunga kila siku kuna ujenzi unaanza au ujenzi unaendelea. Kwa hivyo tuseme tu kwamba fursa ziko nyingi kwa vijana, aidha kwa njia ya kujiajiri, lakini fursa ipo kwa njia ya kuajiriwa. Kuna watu maumo watauza labda vyakula, kuna watu maumo watabeba maji, ala kulli hal, yani ni multi miscellaneous tunaweza tukasema.
Umesema kwamba kipindi kilichopita kuna bilioni 1.5 zilitolewa.
Zilitolewa kwa uwezeshwaji.
Unazifahamu ambazo zilitengwa?
Rashid, tuende kwenye swala jingine kuhusiana na hizi fursa ambazo Rashid pengine kazizungumza, vijana zifahamuje?
Yeah, tumeona hilo changamoto kwa sababu fursa ya kwanza ni kuwepo zile fursa, ile tayari zikisha kuwepo kwanza, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini tumeona vijana hawaelewi, na ndio maana wanakuja na maneno mbalimbali ambayo ya kukejeli serikali katika swala zima la maendeleo, kwa sababu kama unavyosikia kwamba wengine wanasema mabati, wana changamoto la mabati, wengine kuna hichi, mambo mengi wanazungumza. Kwanza walikuwa wanazungumzia mwaka mmoja, kabla hajafika mwaka mmoja walikuwa wanasema hawaoni maendeleo. Kwa wanasema vipi, tuliahidiwa maendeleo lakini hatujayaona. Lakini ilipofika mwaka mmoja maendeleo yameanza sasa, yameanza kwa kasi, bado wanaleta maneno mengine. Lakini yani si kitu cha kushangaza sana, kwa sababu tumeona kwamba Zanzibar yani imepata kama surprise, kwa sababu hatujazoea kuona maendeleo ya kasi kama haya ambayo tunayaona kila pahali panajengwa. Yani kila pahali tunakuta kwamba kuna maendeleo aina mbalimbali, huku kuna uwezeshaji, huku kuna vitu vingine. Kwa hivyo wamekuwa kama vile kitu hawaamini, kama ni surprise ambayo kubwa amefanyiwa. Lakini kitu ambacho napenda kuzungumza kwamba taarifa, tumeona kwamba moja katika vijana changamoto yao kubwa ni taarifa. Kwanza hawasikilizi, hawapendi kusikiliza sana vyombo vya habari, hasa vile vya serikali. Hawapendi kusikiliza sana. Unakuta time zote wao wako busy na harakati zao za nini. Wakiangalia wanaenda kwenye social media na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema sisi kama idara ambayo inaratibu maendeleo ya vijana, basi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, basi tuende moja kwa moja kwa kutana na vijana nao, tukutane na vijana face to face ili tujadiliane masuala haya. Kwa hiyo tatizo hilo lipo na tayari kama wizara imeliona na tukaona tuzindue hii kampeni. Na hii kampeni kusema kweli ilipozinduliwa, ilizinduliwa tarehe 12. Bahati nzuri kwamba Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe alianza kuamsha vijana, kwa sababu amefika pale Mheshimiwa Waziri saa 1:05 ameshaingia Kaskazini B. Hakuna hata kijana mmoja ambaye aliingia pale. Baadaye Mheshimiwa RC naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayubu naye ameingia kama saa 1 na. Kwa hivyo utakuta viongozi wamedhamiria kihali lahi kwamba waamshe vijana, na hatimaye vijana wa Kaskazini ni washukuru sana. Siku ile walijitokeza wengi sana, kwa sababu inaonyesha kwamba bado wana ari na wana mwamko mkubwa wa maendeleo, na hasa kwa kuzingatia kwamba miradi ya kimkakati ya kiuchumi iko Kaskazini, hasa ukiangalia Kaskazini B, masuala ya ujenzi wa bandari ambayo bandari ya container, bandari ya uvuvi, lakini vile vile ile bandari ya mafuta na gesi. Kwa hivyo hii ni miradi ya kimkakati ambayo ipo Kaskazini B, ambapo kwa vijana wa Kaskazini walikuwa na kila hali ya kuweza kuamka mapema, hasa wakijua kwamba kujitayarisha ili wahakikishe kwamba wanaingia katika hizi fursa zilizokuwepo. Kama alivyosema mwenzangu Rashid, fursa ni nyingi. Kuna fursa ukitaka kujiajiri, fursa zipo, ukitaka kuajiriwa fursa zipo. Tumeona kwamba ukiachia haya mashule yanayojengwa, kusema ukweli ni kwetu sisi kama vijana au kwa vijana vile vile tunazungumzia, hii ni dili, tunasema ni dili kwa vijana, kwa sababu pale kuna kazi za muda mfupi nyingi sana zipo. Ukiangalia mashule ambayo yanajengwa katika wilaya 11 haya ambayo yapo, lakini na mahospitali wilaya 11 pia, mimi nafikiri na masoko yaliokuwepo moja kwa moja, hizi ni kazi nyingi sana ambao vijana wetu wanaweza kupata kazi za muda mfupi, na hatimaye wale ambao wakimalizika hii miradi watakuwa washapata mitaji ya kuweza kujiajiri na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi.
Katika kipindi hiki cha Amka Kijana, pengine katika hizi sehemu ambazo zimeshapita, mfano mkoa wa Kaskazini na Kusini, asilimia ngapi vijana ambao tayari mnahisi wameamka na wameanza kunufaika na hili dili alivyosema mkurugenzi Rashid?
Nafikiri mkurugenzi anaweza kulijibu vizuri.
Atalijibu hilo.
Yeah. Unajua, lengo la kampeni hii tulitarajia kwamba tufikie vijana kama 3080 hiyo kampeni hii, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumzia zaidi ya vijana 1600 kama na 50 Unguja na Pemba tatu tumeshafikia, ambao tumewafikia kupata hiyo taarifa. Na bahati nzuri vijana wenyewe wanakiri, wanasema kwamba kuna kijana mmoja tumekutana naye Chwaka, anakuambia moja kwa moja kwamba mimi mwanzoni niliona kama ni siasa, niliona kama tunapigwa maneno tu. Na alisema kwamba yeye alifika wakati mpaka akaweka shairi lake kwenye mitandao na kusema kwamba anamuuliza Mheshimiwa Rais, vipi yale maendeleo, tunakuona, tunashukuru, tuna swali na wewe msikitini, lakini maendeleo bado hatujayaona katika uchumi wa bluu. Lakini anasema sasa hivi lile shairi lenyewe imeenda kulifuta kwa sababu umeona sasa hivi kila kitu kinaenda vizuri. Na hasa yeye alikuwa anazungumzia yale maboti ya kisasa ambayo karibuni 507 ambayo yanatarajia kuwepo kutolewa mikopo kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo Really kwamba tumeonyesha kwamba vijana wameamka, na ukiangalia kwa upande wa kaskazini kuna vijana wengi sana wameamka. Tumeona kuna vikundi vingi walikuwa wapo hawajui taratibu gani za kufanya. Wengine walikuwa na changamoto kubwa ambao walikuwa wanazungumzia, wanasema kwamba sisi tunafanya biashara lakini biashara zetu tuko binafsi, hatuna vikundi, inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa tunawasaidia taarifa nyingi tu ambazo tulikuwa tunawasaidia, utaratibu wa kupata mikopo tulikuwa tunawapatia taarifa hizo. Kuna watu mpaka wanakuja watu wengine wa michezo wanatoa nini changamoto zao za michezo ambao vile vile tunajaribu kuzitatua na kuwapatia taarifa. Kuna watu wasanii kule vile vile walikuwa wanaulizia nao wako vipi. Kwa hivyo ile Amka Kijana kusema kweli imekuwa ni fursa kubwa kwa vijana, na wao wenyewe wamesema kwamba wanataka kwamba hichi kitu kiwe endelevu na tuwe karibu sana kama viongozi wa serikali, tuwe karibu sana na vijana ili kuwapatia hizo taarifa.
Rashid, kuna fursa ya mikopo na hizo ajira fupi fupi au za muda mfupi, wapi vijana washike zaidi?
Fursa za mikopo na ajira fupi fupi. Kwanza mi niseme serikali yetu kwanza imeweka mazingira wezeshi sana kwa ajili ya vijana kujipatia ajira. Kwa mfano kwa kupitia wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, sasa hivi nashukuru na mimi pia nilibahatika kuandaa huo mkakati. Kuna mkakati maalum unaitwa Youth Participation Engagement Strategy ya mwaka 2020 mpaka 2025, ambao kuna kipengele maalum cha kwa sana namna gani kwamba vijana watapata fursa za ajira. Lakini serikali yetu kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 imeahidi kwanza kutoa ajira milioni 7 kwa Watanzania, lakini kwa maalum Zanzibar peke yake tumeahidiwa kupata ajira 300,000 of which kwa sasa mimi naamini hizi ajira ndani ya hii miaka miwili mitatu kabla hata 2025 tutakuwa tume exceed ile limit ya lile tulivyoweka. Sasa na ajira hizi ni kwamba sio tu ajira ambazo ni rasmi, yani formal, nyingine ziko pia ambazo sio rasmi, na kama ilani imesema vile vile. Kwa hiyo tuseme kwamba ajira zote, kwa nini ziwe zote? Kwa sababu kuna watu ambao wamepita katika pengine wamepata ngazi fulani za elimu, lakini kuna watu ambao wamefikia katika level fulani za elimu ambazo hawakuweza kuendelea. Na yote haya tunayafahamu na serikali inaelewa, na ndio maana unakuta kwa sasa hivi katika kila mkoa wa Zanzibar kuna hivi tunaita vocational training center. Ukienda Makunduchi kwa mkoa wa Kusini, lakini ukienda kaskazini unakutana Mkokotoni, ukienda Pemba kule Mtambwe kaskazini, lakini kusini unakuta pale vitongoji. Kwa hivyo mimi ninachosema kwamba wale vijana ambao wanahisi labda hawajaendelea kwa kiasi fulani, kule fursa zipo za kujiendeleza kimasomo, za kujiendeleza kiujuzi na kielimu. Tujipange, tusiwe katika nafasi ya kusema kwamba tunawasubiri labda kazi fulani, kazi ngumu mpe Mnyamwezi. Nakuta kwamba sasa Wazanzibari sasa hivi kama wamefunikwa fulani, watu wote wanaochukua hizi fursa ndogo ndogo ambazo pengine hazihitaji elimu kubwa wanatoka mikoani na sehemu nyingine. Sio vibaya, lakini sadaka inaanza nyumbani, na ndio maana mambo yanaendelea. Kwa hivyo niseme wenye waliosoma watapata ajira, lakini wasiosoma ambao wamefikia ngazi fulani watapata ajira, na hata waliokuwepo mitaani. Na kwa hivyo ajira ni au fursa za kujiongezea kipato zimetawanyika kwa kiasi kikubwa sana.
Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Unaweza ukapiga sasa na wewe ukachangia katika kipindi chetu hiki cha Asubuhi na ZBC. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Unaweza ukapiga na wewe ukachangia katika kipindi chetu hiki cha Asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakupa fursa na wewe ya kuchangia. Umezungumzia fursa hizi, lakini bado hujagusa kuhusiana na hii miradi kwa vile vikundi ambavyo pengine vimekidhi mikopo, tunazungumzia zaidi. Hali ikoje hapo?
Mikopo ni kwamba kwa mfano kwa takwimu ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Waziri huyu wa Kazi na Uwekezaji, wa Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Soraga alitoa kwamba takriban vikundi 2000 na Zanzibar vimethibitishwa kuwa vinaweza kukopesheka kwa wilaya zote 11 kwa mikoa mitano ya Zanzibar. Kwa hivyo sasa hivi ni fursa tu kwamba vijana tayari wako tayari, na tayari Mheshimiwa Rais juzi hivi karibuni ule mpango wa mashirikiano baina ya CRDB na serikali kufanya hizo process umeshakamilika. Na hisi kwa sasa vijana wale ambao hususan vikundi ambavyo vimehakikiwa na kuonekana kwamba vinastahiki kukopesheka ni kuwa tayari na kuendelea kufanya mipango yao, kwa sababu Si tu kwamba yani sio kikundi kitokee tu hivi leo mimi na mimi nikae tuende tukasajili. Hapana, tuwe na mipango nyuma kwamba tunahitaji kulima au tunahitaji kufanya uvuvi, tunahitaji hichi, basi baadaye bila shaka na lazima watengezewa support.
Shaibu, kabla sijapokea simu kwamba vijana pamoja na Rashid kutia mkazo kwa hizi fursa za ajira fupi fupi, nayo ulizizungumza kidogo. Vijana lengo lao hasa kupata ajira za kudumu, upi mkakati hasa?
Ya, mkakati wa ajira za kudumu upo pia kwa kupitia serikali ya awamu ya 8. Tukizungumzia hizi bandari zinataka kujengwa, hizi pia ni ajira za kudumu. Kutakuwa na ajira za muda mfupi, lakini pia kutakuwa na ajira za kudumu. Lakini tukizungumzia mahoteli ambayo Mheshimiwa Rais hivi karibuni amezungumzia ya 5 star hotel ambayo mengine anataka kujengwa Mnazi Mmoja hapa, mengine anajengwa Matemwe. Haya yote kutakuwa na ajira za muda mfupi, lakini pia kutakuwa na ajira za muda mrefu. Kitu ambacho tulichoomba katika kampeni hii, tulichowaomba vijana ni kitu kimoja. Tumewaambia kwamba kama kijana ukishaambiwa kwamba kuna bandari ya makontena inakuja, chagua kazi yako mapema. Ni kazi gani katika bandari ile wewe unahitaji? Ukisema mimi nahitaji kuwa kesha, jiangalie mkononi una kitu gani. Angalia sifa za kesha ni zipi. Kama je, unafiti zote zile sifa ambazo zinazohitajika, basi sawa. Lakini kama hazijafiti, ni wakati huu, wakati bado bandari haijaanza hata kujengwa, wakati inajengwa mpaka inamalizika, wewe tayari zile sifa tayari umeshazipata. Kama unataka kuwa dereva mkubwa wa forklift na magari makubwa ya makontena, basi anza kusema kwamba mimi nina leseni gani. Niliwaambia tu vijana kwamba usitegemee leseni yako ya bodaboda ukategemea kwamba utaweza kuendesha gari la forklift na mambo mengine kama hayo. Lazima ujiandae, na hicho ndio ambacho wito ambao ulitolewa Mheshimiwa Rais alipokuwa anazindua nyumba kule, yani Bumbwini nafikiria kama hivi Kaskazini B. Alisema kwamba vijana wajitayarishe na taasisi tuwajibike kuwatayarisha vijana ili kuweza kuingia katika hili soko la ajira. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ya ajira za muda mrefu zitakuwepo. Tumezungumzia swala zima la nini, mradi wa maendeleo unataka kujengwa Bwawani pale. Nao vile vile utakuwa na ajira za muda mrefu. Tunazungumzia bandari ya Malindi ambayo itakuwa ni cruise ship ambayo pia tunatarajia pia itatengeneza ajira za muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wote tumeviona hivi ni ajira, lakini tunahitaji kuwatayarisha vijana mapema ili wakifika pale wawe tayari washakuwa na zile sifa. Nafikiri mara nyingi vijana walikuwa wanasikitika katika sekta ya utalii kipindi cha nyuma, wakati utalii unaanza walisema walikuwa hawapati nafasi za kazi katika sekta ya utalii, na hatimaye serikali ikaja na mipango madhubuti kuweza kuandaa vijana wakati sekta ile tayari imeshaanza. Sasa hivi tumesema kwamba tusichelewe, tuanze mapema kabla hatujaingia katika vile ule miradi ambayo ikianza kazi, maanake tayari sisi vijana wetu wawe tayari wameshajitayarisha, na vijana wameelewa vizuri sana hicho kitu, na kila mmoja pale ametoka na hamasa ya kuhakikisha anajiangalia yeye ni nani na anataka kufanya kazi gani. Kitu kikubwa sana nafikiri ni kuwatayarisha vijana wetu kuingia katika soko la ajira. Na hizi ajira za muda mrefu sio katika swala hili tu. Tumeshuhudia kwamba kulikuwa na mkakati wa yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar katika swala zima la kuwawezesha wananchi kuweza kupata swala zima la kazi. Na tumeona kwamba mwisho katika kikao kile cha mashirikiano kilichofanyika Zanzibar mwaka jana, kulikuwa na mikataba ilifanyika pale au ilisainiwa na serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Muungano. Na moja katika mkataba ambao uliwagusa sana vijana ni ule kwamba kutenga 21% ya katika sekta za Muungano ya ajira kwa Wazanzibari. Ile pia ni kitu ambacho kikubwa sana, ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu. Ila sasa hii 21% si kama inapatikana tu hivi hivi. Hii 21% maana yake kwa vijana ambao wenye sifa nao vile vile. Kwa hivyo hii nayo pia ni fursa ambayo pia tumeiona na vijana wetu wanahitaji kujiengage zaidi.
Nambari yetu ni 077792, oh, samahani. Nambari yetu ni 0777778897. Unaweza ukapiga na wewe ukachangia katika kipindi chetu hichi. Katika hizi wilaya ambazo mmesema kuna vijana karibu 300 mmeshafikia.
2000 kama hivi na ambayo 3080 ndio Malindi.
Katika hizi ajira wapo ambao pengine wameshaingia katika hizi ajira za fupi fupi kwanza?
Ndio kuna vijana pale pale wenyewe wamesema, wametoa kama ushuhuda. Kuna vijana walisema kwamba wao tayari wameshaenda baadhi ya sehemu na tayari wameshapata. Ingawa kuna wengine walisema kwamba walienda lakini wakaambiwa nafasi zimejaa. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna vijana wenzao waliwahi mapema kabla ya wao kuamshwa.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wao wenyewe wamekiri kwamba mimi nimefaidika kutokana na kitu hichi na mimi nimefaidika na vitu hivi, na vijana wengi walikuwa wanatoa ushuhuda huo katika swala hilo. Kwa hivyo lakini na wengine bado tulijaribu kukaa nao, wakasema wao tayari wameshaanzisha vikundi na wameshafanywa tathmini, walikuwa wanauliza pesa lini zitatoka za mikopo. Kwa hivyo nao pia tumejaribu kuyazungumzia mambo kama hayo.
Naam, Rashid, pamoja na fursa hizi labda unaambiaje vijana hasa?
Okay. Mi nahisi ni hayo hayo, hakuna kipya hapa zaidi ya kwamba tuamke, tuchangamkie fursa, yani tusikae maskani kwa kusubiri fursa zitufuate. Kila kwenye fursa tuzifuatilie, tuende, tuone kwamba na sisi kwa namna moja ama nyingine tunafaidika na kasi ambayo inachukuliwa na viongozi wetu wote wa serikali ya awamu ya 8, lakini vile vile na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tumeona kwamba kwa sasa tuna maendeleo, yani kitaalamu tunasema tuna SKYROCKETING, yani tunafanya au exponential growth of development, yani maendeleo ya kasi sana. Kwa hivyo kiasi ambacho tunatakiwa tu
Adam,
Labbaika Bwana Kipevu.
habari za asubuhi.
Nashukuru.
Kuna kampeni ya Amka Kijana ambayo inashajihisha vijana kutumia fursa hizi za ajira, labda unaifahamuje? Tunaye mkurugenzi vijana na Rashid hapa ambao wanazungumzia hilo swala. Naam.
Asante sana Bwana Kipevu. Kwanza nikupongezeni baada ya muda mrefu kutokea na matatizo na sasa kipindi kimerudi.
Naam.
Tulikuwa tunapata masuala mengi sisi wadau wako huko nje, lakini tulijitahidi kutoa majibu ambayo tulikuwa tukiyafuatilia kupitia ZBC.
Waambie wasina wasiwasi sasa. Naam.
Mi nasema kwamba hizi maanake slogan za kwamba amka na vijana, twende na vijana, yamle yamle sijui vijana, maanake kuna vitu vingi tunaweka vislogan kwa ajili ya vijana, lakini niseme sasa yale maslogani yanatakiwa kufanya kazi katika awamu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu hajaja na kauli mbiu tu, yeye alichokuja kaeka fedha, anasema sasa vijana chukueni fedha kafanyeni kazi.
Naam.
Muda mrefu kabisa kulikuwa kunatengwa pesa kwa ajili ya vijana, lakini fedha hizo zilikuwa haziwafikii vijana. Aidha zilikuwa zikitengwa lakini hakuna, zikitengwa hewa, au waliokuwa wakitenga ambao walikuwa wameachiwa hizo fursa za kuwapa fedha vijana na miradi kama hiyo walikuwa hawazitoi. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna open door, mlango uko wazi kwa ajili ya vijana, na zimetangazwa fursa nyingi kwa ajili ya vijana kujikusanya, kupewa maboti, kujikusanya, kupewa fedha, kupeleka proposal za miradi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nataka kujua kutoka kwao, baada ya tangazo hili la serikali, ambayo kwa vijana wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, wao kama taasisi yao wametumia effort gani katika kutoa elimu kwa ajili ya vijana kwenda manake kwenda kuhakikisha wanaitumia fursa hii. Hilo ndio jambo langu la kwanza nitajue kwenu.
La pili na mwisho.
Lakini jambo langu la pili, na kwa sababu wewe umekwenda na ushanipiga pima maji, kwamba la mwisho kwamba wakati huu wa serikali hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, wao kama wao nataka wanipe nini kikubwa katika mwaka mmoja huu na kitu wamekifanya ambacho wakikutana na rais wanaweza wakajisifia kwamba katika kipindi hichi mzee, sisi tumefanya kitu fulani na tunahitaji nguvu fulani kwa ajili ya kwenda katika hatua iliyofuata. Nini wamekifanya kikubwa?
Asante Adam, nakushukuru.
Asante sana Bwana Kipevu, lakini nilikuwa nina mengi, umenishtukizia tu leo.
Asante. Mtazamaji, halo.
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama, habari za leo Mr. Kipevu.
Njema kabisa. Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ahmed Khalid Abdullah, ni mrajisi NGO.
Naam, Mraji, mchango wako.
Asante sana. Kwanza nampongeza sana mkurugenzi wa vijana na pia nampongeza sana ndugu Rashid. Mada hii ni mada muhimu sana, na lazima tukubali kwamba serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa msukumo sana kwa masuala ya maendeleo ya vijana, na tunaweza tukaangalia hilo suala katika suala zima la wajasiriamali, lakini kwa upande wa wizara hata kwa kupitia mkurugenzi Bado tumeona kwamba vijana wanahitaji kutayarishwa, yani ile readiness katika mabadiliko kuelekea kupata ajira, lakini pia mambo ya maendeleo ambayo yanayowahusu.
Naam.
Bado vijana wengi wako hawajui kipi cha kufanya katika swala zima la kuimarisha maisha yao. Sasa serikali iko tayari, serikali imeonyesha mfano mzuri, na wao sasa ni kuwa na utayari kuhakikisha kwamba soko hili la ajira wanalitumia vizuri. Lakini la mwisho niseme kwamba wako vijana wengi ambao wamepata taaluma mbalimbali. Shida inakuja katika swala zima la empowerment. Wawezeshwe, na watakapowezeshwa sasa, hatimaye na vijana wengine waweze kutanua wigo katika masuala mazima ya maendeleo. Kazi nzuri inafanywa na serikali, kazi nzuri inafanywa na mkurugenzi, na ndugu Rashid nimemwona hapa hapo, naye ni yepi, yani mchango mkubwa katika swala la vijana. Nadhani tuendelee na nina imani kwamba tutafikia hasa lengo linalokusudiwa. Asante sana.
Na kushukuru. Lakini kabla hujaondoka nikuulize swala dogo sana. Kuna vijana ambao angalau kuna makundi ambayo yamejitokeza ukasajili kwamba tayari hawa kwa mfano wameanzisha kikundi chao na wanahitaji kuingia katika soko hili na wao.
Ni kweli tunazo jumuiya za vijana maalum na tumepewa kipaumbele, na vijana hawa wanafanya kazi kubwa sana. Nitoe mfano kwa jumuiya moja inayoitwa Pamoja Youth Organization, na nikiri kwamba tunashirikiana vyema na mkurugenzi wa vijana katika kuhakikisha kwamba vijana nao tunawa engage kupitia katika jumuiya, lakini pia kupitia katika hata vikundi vya ushirika kwa upande wa wenzetu wa ushirika, ili kuhakikisha kwamba wanaamka, lakini pia na wao wanakuwa ni chachu ya maendeleo yao katika swala zima la kujitafutia ajira. Bado tunaendelea kutoa vipaumbele kwa vijana na jumuiya za vijana kukaa pamoja, kushiriki na kusaidia serikali katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya wananchi wetu.
Na kushukuru, na labda nikupe mwaliko tu kwamba ujitayarishe uje utupe taarifa rasmi katika kipindi chetu hiki na wananchi waweze kukuuliza Mrajis. Ni fursa hiyo ambayo nitakupa katika wiki inayoingia hiyo, uitumie vizuri.
Asante sana ndugu, asante sana ndugu katika kipindi. Asante.
Asante, tunakushukuru. Naam, tuanze na Rashid wa dakika mbili mbili tu nataka niwape na dakika mbili za kumalizia kipindi changu hiki.
Ndio.
Kwa ufupi tu, japo neno moja tuambie kuhusiana na maoni ya Adam na Mrajis. Kwa ufupi tu, muda sina.
Haya, kwa Mrajis kwamba kwanza tuseme tu tunamshukuru kwa sababu tumekuwa tukifanya tukishirikiana, yani kwa kweli
Shirikiana. Haya, neno jingine kubwa zaidi kwa sababu muda sina. Shukurani tayari ashazipata.
shukrani tayari, na tuseme mimi labda tumtoe wasiwasi Bwana Adam Natepe kwamba juhudi zinafanyika na kuwepo kwetu hapa ni moja wapo ya hiyo. Tuseme kwamba hii serikali sasa hivi haifanyi kazi kwa vijana, inafanya kazi na vijana. Ukimwangalia mkurugenzi wetu, yani it's not just for the young people but with the young people. Yani ndo tunavyofanya kazi, na kama hivyo tunafanya, tunashirikiana, na tuseme tu kwamba kwa sisi kama sisi hatuwezi kufanya peke yetu. Kama Mrajis alivyosema hapo, kuna taasisi nyingi.
Lazima kuna ushirikiano. Unaongeza maneno. Malizia.
Asante sana. Mimi nawashukuru kwanza wote ambao walichangia, lakini la pili ambayo napenda kuzungumzia kwamba bado serikali inachukua jitihada kubwa sana. Tumeliona hilo ambayo wanayoona wao kwamba kuna fedha zinakuwa vinatolewa lakini vijana hazifanyi kazi vizuri, lakini vile vile tumeona kwamba vijana wengi hawana taarifa, na ndio maana tukaanzisha kampeni hii, na hawana taarifa, hawana mwamko, ndio kuhatarisha kwenyewe huko.
Sio taarifa tu. Adam kasema mmewatayarishaje vijana?
Tunapokwenda kuhamasisha vijana ndio tunawatayarisha, na tunawatayarisha, tunasema kwa mkoa mjini hatujaingia, lakini tunamwalika Adam kuanzia tarehe 28 tunaanza mkoa mjini mpaka tarehe 7 tutakuwa mkoa mjini. Kwa hivyo bado tunaendelea, tunafanya kazi, na sisi kama idara, kusema kweli idara yetu ni idara ya maendeleo ya vijana. Kwa idara ya maendeleo ya vijana inafanya kazi na vijana moja kwa moja kwenye vijiji na mitaa, na tushakuwa tunatembelea sana vijiji na mitaani kwa ajili ya kuwahamasisha vijana. Kwa hiyo
Asante, ni washukuru wale wote ambao tumeshirikiana nao katika kukamilisha kipindi hiki cha Asubuhi na ZBC. Tumerudi na kasi mpya, kwa hiyo uwe tayari kuweka bando katika simu yako ili kuwauliza wale viongozi au watendaji au wageni mbalimbali ambao tutakuwa tunawaalika hapa katika vipindi vyetu hivi vya Asubuhi na ZBC, ambacho lengo kubwa ni kutoa elimu na hamasa kwa wote. Asante, naendeleeni tu kuangalia ZBC. Naitwa Malik Pevu. Fatma Hassan alikuwa director wangu. Kwaheri.